Songa mbele na Mungu ataenda kukubariki. Amen. Haleluya. Basi nataka nichukue nafasi nikukaribishe wewe ambao umekuja kwenye ibada hii. Wewe ambao umekuja kwenye ibada hii, nataka nitamke ya kwamba wewe umebarikiwa. Amen. Wewe umebarikiwa. Wale naona bado wengine wako nyuma sana, kama unaweza kusonga mbele, tafadhali unaweza kusonga na Mungu atakubariki. Wewe umebarikiwa, umekuja kwenye ibada hii. Mungu akubariki, Mungu akushindanie, Mungu akuonekanie. Haleluya, haleluya. Ni ibada nzuri kwa sababu Yesu Kristo ako hapa na uko hapa. Wewe ndio ibada. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki sana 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 kwa kukuja. Imagine kama hukukuja hakungekuwa na ibada siku ya leo. Ingeitwa nyumba, ikaambiwa ile ilikuwa ni nyumba watu walikuwa wanakusanyika hapo. Lakini wewe unatambulikana sasa mbinguni kwa sababu ulikuja. Amen. Tunataka tushiriki neno kwa kifupi, kisha tutaweza kuingia kwa jambo lingine moja na tutaweza kumaliza ibada. Amen. Haleluya. Wale ambao tumekuwa nao tangu asubuhi, tumekuwa na kipindi cha kuzungumza juu ya damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni muhimu katika maisha yetu kabisa, na ndio sababu tunaizungumzia mara kwa mara, kukumbushana na kujua kile ambacho ni cha kutusaidia katika maisha yetu. Na moja wapo ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio ilibadilisha kila kitu, ndio ilibadilisha kila kitu pale msalabani, ikabadilisha kila kitu, na ndio imesababisha hata wewe kuwa hapa ndani ya nyumba ya Mungu. Ni damu ya Yesu imefanya kazi juu ya maisha yako na maisha yangu, na ndio sababu tunastahili kukumbushana kila wakati. Nataka tusome maandiko kutoka katika kitabu cha Kutoka, sehemu ambayo tulisoma asubuhi, Kutoka, sehemu ya maandiko kitabu cha Kutoka 12, kifungu cha 12, Exodus chapter 12. Tutasoma mstari wa 21 mpaka 23, kisha tutasoma Ufunuo 12 mstari wa 11, kisha tutaendelea kutoka hapo. Exodus ama Kutoka ni kifungu cha 12, Exodus chapter 12. Kisha tutasoma pia Ufunuo chapter 12 verse 11 na tutaendelea. Kama umepapata, maandiko inasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli, akaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la isopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni kwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo akawapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nyinyi. Tusome hiyo sehemu nyingine ya maandiko, New Testament. Nataka tusome Ufunuo, Revelation. Nataka tusome 12. Ufunuo hapo.
12, nataka tusome mstari wa 11, Revelation chapter 12 mstari wa 11. Maandiko inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakulipenda maisha yao hata kufa. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambalo tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba tunaposemezana kupitia kwa maandiko, kanene na kila mmoja wetu, kanene na maisha yetu. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Tunataka tuweze kusemezana kwa kifupi kupitia kwa maandiko juu ya damu ya Yesu. Juu ya damu ya Yesu. Na nataka niseme kwamba hakuna jambo lolote linalotendeka ama limewahi tendeka ambalo limeandikwa katika maandiko ambao haitulengi sisi wenyewe ambao tunaishi siku za leo kupitia kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu alikuwa anakuja, alisema anakuja, yeye ndio ile neno ambalo limeandikwa na anaenda kulitimiza. Alikuja kutimiza neno. Kwa hivyo kila neno ambao liko kwa maandiko, hakuna neno ambao liko hapo kiajali ama historia. Hakuna historia katika neno. Neno linaishi, neno liko hai, neno linadumu kila wakati. Na wakati mwingine tunaweza kuiona kama iko mbali na sisi, lakini haiko mbali na sisi. Liko mahali likifanya ikiwa ni kitangulizi kwa yale mambo ambao yatakuja kutendeka hapo awali. Jambo ambalo ni vizuri kuelewa ni kwamba tangu zamani za kale, kitu kimoja ambacho Mungu aliweza kuhimiza wana wa Israeli, aliwazungumzia sana juu ya damu, juu ya damu ya wanyama. Akawazungumzia na akawaambia wasile damu wala wasikunywe damu ya wanyama, ya wanadamu, damu yoyote wasikunywe damu, kwa sababu damu liko hai na damu ni uhai. Akawaambia, akawaonya wasikunywe damu. Maandiko iko mingi katika kitabu cha Walawi ambayo inazungumzia watu wasikunywe damu. Na pia kwa mfano, wakati ambapo wale mapristi waliokuwa wanaenda kutoa sadaka ya kuweza kuombea watu msamaha hekaluni, Walawi wale ambao walikuwa ni makuhani, watu ambao walikuwa wanaenda ile ndani ya ndani mahali patakatifu kwenda kuomba msamaha kwa niaba ya watu, walikuwa wanaenda na damu, walikuwa wanaenda na damu ya mnyama, damu ya mnyama mbuzi na ile ng'ombe ile iko na nundu inaitwa nini? Ile kubwa, ile bull, walikuwa wanaenda na damu yake. Na maandiko inasema walikuwa wanaenda wanasimama mbele ya kiti cha rehema na wanatoa wananyunyiza ile damu, wanachovya kwa kibakuli, wananyunyisha pale kwa kiti mara saba, wananyunyisha mara saba. Na wakishafanya hivyo, ndio sasa walikuwa wanakamilisha ibada ya kuombea wale wana wa Israeli msamaha mbele za Mungu. Na walikuwa pia wanaweka hizo shida zao, zile dhambi katika mbuzi, na mbuzi ilikuwa inaenda inaachiliwa kule msituni, inaenda na dhambi za wale watu ambao walikuwa wameombewa msamaha. Nataka niseme hivi ya kwamba ile mara saba Ilikuwa inanyunyizwa ile kiti cha rehema, ilikuwa na maana ambayo inaendelea mpaka siku ya leo. Wakati mwingine tukisoma maandiko tunaweza kuona kama ni jambo liko mbali na sisi na tukakosa kutaka kuelewa ni kwa nini ilifanyika namna hiyo. Kwa nini mara saba na si mara tano? Kwa nini mara saba na si mara mbili? Ni kwa nini ilinyunyizwa, haikumwagwa? Unajua kuna njia unaweza chukua maji ukamwaga, lakini ilikuwa inanyunyishwa kwa unyovu, kwa polepole mara saba pale. Ni kwa sababu kulikuwa na mambo yalikuwa pale mbele. Mungu alikuwa ameweka utaratibu tayari za vile wokovu wetu utakuja kupatikana na yale mambo ambao damu ya Yesu itakuja kufanya katika maisha yetu. Kabla Yesu akiwa pale msalabani, kabla hajatoa uhai wake, kuna sehemu saba alikuwa pia amepitia ambazo kama kidole vile kilikuwa kinarusha tu mara moja, yeye alimwaga damu yake mara saba kabla hajafika hapo. Na nimesema asubuhi kwamba sitazungumzia hiyo, lakini kuna mahali ilianzia kwa wale ambao wanasoma soma inaitwa Passion Week, ambao ilikuwa ni wiki ya mateso mpaka kifo na kuangikwa kwake, kuangikwa na kifo chake pale msalabani. Ilianza pale katika shamba ya Gethsemane. Na kwa nini ilianza pale katika shamba ya Gethsemane? Kwa nini shambani na sio mjini? Kwa nini damu yake ilianza kumwagika pale shambani wala si mjini? Hiyo pia inarudi nyuma, inaingia mahali ambapo dhambi ilianza pale katika shamba ya Eden. Kwa hivyo Yesu angeweza kwenda kuombea hekaluni, alianza pale kwenye shamba ya Gethsemane. Hapo ndio mahali alimwaga damu yake ya kwanza. Maandiko inasema akiwa pale aliomba, akaomba, akaomba. Alikuwa na Petero na Yohana na sijui alikuwa na mwingine gani. Wakawa wako pale, ameshikwa na huzuni mwingi, anaomba. Maandiko inasema alienda akaomba, akaomba mpaka jasho lake likawa si jasho tena, ni damu inatoka, inatoka. Na wanasayansi wakachunguza, wakasema kweli hii ni jambo ambalo linawezekana kufanyika. Jasho inaweza kubadilika ikawa ni damu wakati ambapo kuna uchungu mwingi ndani ya mioyo yetu. Damu inapasuka, kuna mahali inapasuka, na ikipasuka katika zile mishipa midogo midogo inaweza kutokea kwa zile tumashimo ambazo tunatoa jasho na kuweza kumwagika. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilitendeka, na hapo ndipo ambapo ukombozi ulianza. Maandiko inasema alipotoka pale alikamatwa akapelekwa mahali alipelekwa. Kwanza alienda akateswa, akapigwa, katoa damu nyingine. Mara ya pili akatwaliwa hapo, akapelekwa mahali pengine, akaenda akachapwa, akavutwa ile kidevu chake, akatoa damu nyingine, akavishwa kofia ya miiba kichwani mwake, akatoa damu nyingine. Mara ya nne akaenda akapigwa mijeredi, akatandikwa, akatoa damu nyingine. Damu ya mwisho ambayo alitoa ya mara saba ni wakati ambapo wale wa maaskari walienda wakaona kama amekufa, wakawa wajui kama amekufa ama hajakufa, wakamdunga na mkuki, damu ikamwagika. Hiyo ilikuwa ni ile mara saba. Akanyunyishwa yeye mara saba, akanyunyishwa yeye mwenyewe. Sasa ile kidole kilikuwa kinanyunyisha ikawa ni mfano. Maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza Kifungu cha 10 mstari wa 11, mambo yaliyotendeka. Mambo yaliyotendeka yalitendeka kwa ajili yetu na yawe ni mfano. Haikuwa inafanyika namna hiyo iwe ni kitu tu ambacho ni cha kawaida. Hiyo kunyunyiza mara saba ilikuwa mara ya kidole kilinyoshwa ya kwanza kikawa kinalenga pale pale Gethsemane, na kidole kilishofanya namna hiyo mara ya mwisho kikawa kinalenga ile mkuki ambao ulimdunga pale kwa ubavuni, maji na damu yakatoka. Ilikuwa sasa ni ukombozi, haikuwa pia ni bure, ilikuwa ni ukombozi. Ilikuwa inalenga mambo saba ambao damu ya Yesu inafanya katika maisha yetu. Na ndio nimesema kila kitu kinatendeka, kilitendeka kwa ajili yetu, na kikiwa sisi wenyewe kinatulenga sisi. Na asubuhi ya leo nimezungumza hiyo mambo saba ambao damu ya Yesu inafanya katika maisha yetu. Ile mambo saba ambayo sasa yalikuwa yanalengwa pale hekaluni na ile kidole, na sasa pia ilikuwa inalengwa wakati Yesu anamwaga ile damu yake mara saba, akawa ndio sasa inalengwa. Na ilikuwa inalengwa kwa sababu gani? Kwa sababu ndio mambo ambayo yanakuja kutendeka kwetu sisi ambao tunaoishi, ndio yanakuja kutendeka katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambao damu ya Yesu inafanya, damu ya Yesu ni damu yenye ukombozi, damu ambao ni ya kutununua sisi kutoka katika mikono ya Ibilisi. Na tukisoma Waefeso wa kwanza kimstari wa saba, Waefeso wa kwanza mstari wa kwanza inasema, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sin. Hiyo ndio jambo moja ambao inatenda katika maisha yetu. Na vile vile ukisoma kitabu cha Pita wa kwanza mstari wa 10 na kifungu cha kwanza mstari wa 18 na 19 inazungumzia zaidi vile ambavyo tumekombolewa na tumekombolewa kutoka kwa nini. Kwa hivyo kile kidole cha kwanza kilio mrusha ile damu iliyotwaliwa kwa kibakuli karusha kwa kile kiti cha rehema, na ile ambayo ilitoka pale katika shamba ya Gethsemane ilikuwa inalenga, ilikuwa imenyoshwa, ilikuwa imetoka ikaweze kutununua sisi, kutukomboa sisi kutoka kwa minyororo ya shetani ambao alitufunga pale pale kwenye shamba lingine, lakini shamba ya Edeni, wakati ambapo yule mwanadamu wa kwanza na mke wake walidanganyika na dhambi ikaingia. Hivyo hivyo ndio sasa Yesu Kristo akafanya pale kwenye Gethsemane, akatoa damu yake. Na wakati ambapo ametoa damu yake, maana yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni wewe ukaweze sasa kununuliwa na hiyo damu ambao inamwagika pale Gethsemane, ukaweza kununuliwa sasa na kuweza kurudishwa kule ambako ulikokuwa kabla shetani haja kuja kuvamia mwanadamu wa kwanza. Na nikasema hivi, na nataka nirudie, mambo ya kiroho ni mambo ya imani, ni mambo ya imani, na mambo ya imani yanathibitishwa na matendo, yanathibitishwa na kukiri pamoja na kinywa chako. Kile ambacho unakijua unakishuhudia, kile ambacho unakijua unakisema. Hivi jambo likatendeka pale mjini na ukawa una habari ya kutosha, kitu ambacho si cha kawaida, umekuwa mjini na kimetendeka. Pengine kuna nyota imetoka mbinguni ikaanguka pale mjini, na ukakuja hapa ukiwa unatoka mjini, utatueleza useme ulikuwa mjini na umeshuhudia wewe mwenyewe kuna nyota imetoka mbinguni na ikaanguka, nikaiona, Pengine nimeenda nikaangalia na nikashika na mkono wangu nikaona kweli hiki ni kitu ambacho si cha kawaida, ni kitu ambacho hatujakiona. Unashuhudia na mambo ya kiroho yako namna hiyo. Wewe mwenyewe ambao uko hapa, nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu iliyomwagika ilikuwa ni kwa ajili yako uregeshwe kila mahali ambapo ulipokuwa, na hapo mahali ulipokuwa palikuwa pako namna gani? Hali yako ilikuwa namna gani? Ilikuwa ni mahali pa ushindi, ni mahali ambapo palikuwa ni pa kuishi maisha ya utauwa, ilikuwa ni mahali ambapo ni pa kuishi maisha ya kuwa karibu na Mungu. Maandiko inasema Adamu akiwa pale, Mungu mwenyewe alikuwa anashuka jioni, wanakuwa na fellowship. Hatusikii kama alikuwa anakunywa madawa wakati huo, kwa sababu magonjwa yalikuwa hayajakuja. Palikuwa ni mahali pa afya njema, mahali ambapo ni pa kutembea kwa mamlaka na ushindi. Ndio mahali ambapo Mungu alisema enendeni mkatiishe. Tulipata mamlaka hapo mahali kabla adui hajakuja na akachukua. Na kwa sababu tunajua ya kwamba ile damu ya Yesu iliyomwagika imeturudisha hapo, ni lazima tukajifundishe kukiri ya kwamba mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Dhambi haina mamlaka tena juu ya maisha yangu. Mimi nimekombolewa, mimi ni zaidi ya mshindi. Ninajua ya kwamba nimenunuliwa na thamana kubwa ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Na kila wakati unakiri namna hiyo, kila wakati unalisema, kila wakati unalisindilia katika moyo wako na katika maisha yako, inafanya kazi. Haleluya, inafanya kazi, inafanya kazi. Mambo ya imani ni ya kukiri. Haleluya, haleluya, ni ya kukiri. Maandiko inasema hivi, mahali tumesoma hapo katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema walipona, walipona, walipona. Kwa sababu gani? Walishinda kwa sababu ya kushuhudia na vinywa vyao. Haleluya, walishuhudia na wakasema nini? Wakasema hata kufa sisi hatuogopi, si ni sawa? Wakawa wamejitoa, wanasema hata kufa hatuogopi. Na sisi tunaweza kushuhudia kila wakati kusema kwamba tunajua hata mambo haya yakija, hata kunyeshe kutisha onyesha, tunajua jambo moja ya kwamba sisi tumenunuliwa kupitia kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Hey, tumeshakombolewa wapendwa, tumeshatolewa hapo, hatuko hapo, na haitakuwa mpaka uliseme na kinywa chako uliweke. Ukitoka asubuhi unatoka na ujasiri, unajua wewe umeshanunuliwa, wewe ni kitu ya Mungu. Mungu ndiye amekununua, uko mikononi mwako, yeye hapo uko mikononi mwake. Unajua ya kwamba wewe tayari umenunuliwa, umenunuliwa na damu ya Yesu. Jambo lingine ambao lilitendeka wakati ambapo kidole kimenyoshwa, wakati ambapo Yesu anamwaga damu yake, kitu ambacho kilitendeka ni kusafishwa. Sisi tumesafishwa na damu ya Yesu na tunasafishwa kila siku na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatuosha kila siku, inatuosha, inatutakasa, inatusafisha kila siku. Maandiko inasema katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 7, but if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ his Son cleanses us from all sin. Na maandiko inasema tena katika Zaburi ya 51 mstari wa 7, purge me with the hyssop and I shall be clean, wash me and I shall be white as snow. Tunajua hii ilikuwa ni kilio cha Daudi wakati ambapo ametenda dhambi, ndio ameomba msamaha, lakini Ya kwamba anatamani asafishwe zaidi, aoshwe zaidi, akuwe msafi kama theluji. Na akamwomba Bwana, kamwambia kama vile wana wa Israeli wakiwa Misri walichukua ile tawi ya ule mti wa hisopo na wakapaka mlango na wakapitiliwa, hawakupatikana na roho wa kifo. Anasema na mimi nioshe na hiyo. Bwana anatuosha kila siku, na anatuosha kwa njia gani? Anatuosha na damu ya Yesu, anatuosha kila siku. Kuoshwa kwetu ni kuoshwa kila wakati. Tumeimba hiyo wimbo ya kwamba nioshe na damu ya Yesu, kuoshwa kwa damu ya Yesu, kuoshwa kwa damu ya Yesu. Bwana anakuosha wewe kila siku. Usife moyo kwa sababu jana ulikuwa ni mchafu. Usife moyo kwa sababu juzi umerudi nyuma ukajikuta ya kwamba umeingia kwenye dhambi. Usidharau mwenzako kwa sababu jana alirudi nyuma ukamkuta mahali ambapo hangestahili kuwa, na bado anazingatia damu ya Kristo Yesu. Jambo ndiyo hili ya kwamba bado ako kule bafuni, bado anaoshwa, bado anatakaswa, bado anapakwa sabuni, anatupiwa maji, anaoshwa na damu ya Yesu. Daudi akasema nioshe nikuwe mweupe kama theluji. Alikuwa anajua ya kwamba ndio, ijapokuwa mimi natafuta uso wa Mungu kila siku, natafuta moyo wa Mungu niupate, bado kuna uchafu ambao natamani Bwana anioshe. Na wewe unaoshwa, unaoshwa, usife moyo. Hii ni safari ya kuoshwa na tutaendelea na kuoshwa, ni kitu cha kila wakati. Tutaendelea na kuoshwa mpaka siku ile ambao Bwana atakuja, na akija atakuwa sasa kazi ya kuoshwa kwetu kumemalizika. Na ni lazima tukajifundishe kukiri ya kwamba tunaoshwa na Bwana. Ni lazima tukajifundishe kukiri kila wakati na kusema ndio, hata nikitembea kwenye nuru ninajua ya kwamba Mungu ananiosha na damu ya Yesu kila siku. Haleluya! Ninajua ninaoshwa, ninajua ninaoshwa. Unajua unaweza kutembea peke yako ukiinamisha kichwa na hakuna mtu ameona kile umetenda, lakini unajua moyo wako ni mzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kuna mahali ambapo unastahili kuoshwa. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu wetu ni wa rehema. Unaweza kuinua kichwa chako na ukakiri ya kwamba ninajua nuru ya Mungu iko pamoja nami na anaendelea kuniosha na nitakuwa mweupe kama theluji. Haleluya, haleluya, takuwa mweupe kama theluji. Ile damu ilinyunyiziwa katika pale katika kiti cha rehema, na ile ambapo Yesu alimwaga kupitia kwa mateso, ilikuwa ni ya kukuosha wewe ulio hapa ukuwe mweupe kama theluji, na ni kazi ambayo inaendelea katika maisha yetu. Jambo lingine ambao damu ya Yesu inafanya katika maisha yetu ni justification. Justification ni kufanywa kuwa mwenye haki, kufanywa kuwa mwenye haki. Na iko katika Warumi 5:9 inasema, much more than having now been justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. Nazungumzia ya kwamba tunajua ya kwamba tumefanyika kuwa haki kupitia kwa damu ya Yesu. Hatukujifanya sisi kuwa haki na hatukufanyika kuwa haki kupitia kwa matendo yetu na vizuizi ambavyo tunaweka katika maisha yetu. Tumefanyika kuwa haki na damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndio imefanya Sisi kuhesabiwa kuwa wenye haki, si matendo yako, si matendo ya fulani, amefanyika tu, amefanyika kuwa haki, kwa sababu kidole kiliporushwa mara ya tatu, wakati ambapo amepelekwa mahali ambapo alienda akateswa, akavutwa kidevu chake, damu ikamwagika, ilisababisha na ilikuwa na lengo. Wewe ambaye ni mwenye dhambi, wewe ambaye umeshindwa na majaribu, wewe ambaye umeshindwa kutembea kulingana na vile ambavyo umekusudia katika maisha yako, ilikuwa ni ya kusababisha wewe ukuwe mwenye haki mbele ya macho ya Mungu. Kwa macho ya mwanadamu tunaweza kukuita mwenye dhambi, tunaweza kukuita mtu ambaye ameanguka, tunaweza kukupatia majina, lakini kuna kitu Mungu alisababisha kifanyike, na hiyo kitu alisababisha ni kusababisha tufanyike sisi kuwa wenye haki kwa sababu ya jambo moja. Wakati wa Torati watu walijaribu kabisa kutembea kulingana na Torati ya Bwana, lakini hawakuweza, na kwa sababu haikuwezekana, kukawa na suluhisho kule mbinguni. Kaulizwa ni nani atakaenda? Yesu Kristo akakuja, akatoa uhai wake, akatoa damu yake ya kutukomboa kutokana na nguvu za dhambi, na kupitia kwa hiyo tumefanyika kuwa wenye haki. Wewe ukiwa ni mwamini, wewe unajua Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambao unajua ya kwamba wewe ni Mungu wako ni Yesu Kristo na umeokoka, ndio tutaweza kuingia kwa majaribu tukiwa katika ulimwengu huu, na wakati mwingine tutarudi nyuma kwa sababu tumeanguka kwenye mitego ya Ibilisi. Kitu ambacho tunajua ni kwamba tunastahili kusimama kidete kila wakati tukijua ya kwamba kuwa wenye haki kwetu, our righteousness, si kutokana na matendo yetu, bali ya kwamba tumefanyika, na kwa sababu tumefanyika, aliyetufanya yeye ni mwaminifu. Haleluya! Yesu Kristo ni mwaminifu. Ishafanyika, ishafanyika. Haleluya, ni mwaminifu. Na unajua shetani anapenda kutuhubiria sana, anapenda, anaweza kukumbusha kadhambi ya zamani ukashangaa. Haleluya, ka zamani ulifanya ukiwa shule, kakukumbusha, kakunongonezea, kaambia, ai wewe hata unatoa pepo taangushwa. Kumbuka vijana wa Skeva, kumbuka. Haleluya, na kukumbusha nakwambia wewe taenda chini, utafukuzwa, utafukuzwa, utafukuzwa na pepo. Hapana, hapana, kwa sababu ya dhambi. Wewe unakiri ya kwamba wewe ni mwenye haki. Haleluya, umefanyika kuwa mwenye haki kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako. Amen. Haleluya. Na unakiri, na ukikiri inakuwa. Kukiri kunaleta imani, na imani nayo huvunja milima, huhamisha milima. Kaiambia mlima toka, nenda baharini, na unaenda baharini. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kukiri kuna uzima. Tulikiri kile tuliamini na mioyo yetu, na tukakikiri tukakitamka na vinywa vyetu, na tazama sasa tunaitwa wana wa Mungu. Tunakiri ya kwamba Yesu alikuja, Yesu ametuokoa, na tuko safarini ya kwenda mbinguni, na tutaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini na tunakiri na kinywa chetu. Ni lazima ukakiri ndio ikue, ukiri ya kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa umefanyika kuwa mwenye haki. Na unasema nini? Unasema ninajua kupitia kwa damu ya Yesu mimi nimehesabiwa kuwa mwenye haki, mimi nimeachiliwa kutoka kwa utumwa, mimi nimeitwa mtu ambaye ni mwenye haki, nimetoka katika kifungo cha mwenye dhambi. Haleluya, haleluya. Katika kukiri, kajifundisha kukiri kila siku. Haleluya. Maandiko inasema walimshinda shetani, walishinda shetani kupitia kwa ushuhuda wa kinywa chao. Haleluya. Wewe unaweza kushinda, unaweza kushinda kila kitu kinakuja katika maisha yako kupitia kwa kushuhudia.
Kudeclare. Maandiko inasema, kuna mstari huko katika Ayubu 22:28 unasema ya kwamba tukikiri inakuwa. Haleluya. Tukikiri, we declare and it shall come to pass. Inasema hivyo. Wewe unaweza kusema na ikawa. Haleluya. Unasema na ikawa, inasema na inakuja, inapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu umesema na ukisema inakuwa. Amen. Haleluya. Ukisema inakuwa, ukisema inakuwa. Kwa hivyo tujifundishe kusema, tusikimye kusema. Useme kabisa, uende ukishuhudia ya kwamba unajua ya kwamba wewe ni mwenye haki. Haleluya. Na si kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Mungu na matendo aliyoyakamilisha pale msalabani. Kuna maandiko pia yako katika Mithali 18:21 inasema ya kwamba kuna uzima na uhai katika matamshi ya vinywa vyetu. Haleluya. Kile unatamka ndio kinakuwa. Saa ingine tunatamka mambo madhaifu katika maisha yetu na inakuwa hivyo. Haleluya. Inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Nakumbuka kuna wakati nilikutana na ndugu moja na akaniambia hivi, alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa amepitia mateso mingi sana kwa sababu ya ulevi. Akaniambia, nilikuwa nimeamua nimeacha niachane na pombe, nimeteseka sana, lakini nitaendelea kidogo. Haleluya. Haleluya. Lakini nitaendelea kidogo. Na akaenda kukunywa, na tangu wakati huo mpaka leo bado anateseka. Haleluya. Kwa sababu alikiri ya kwamba ataendelea. Si anaendelea? Anaendelea. Kijiita maskini ya Mungu, oh maskini ya Mungu, maskini. Hata Mungu mwenyewe anakushangaa akiwa mbinguni. Maskini, na nimekupatia kila kitu ambacho kiko mbinguni na kile kiko ndani yangu. Maandiko inasema katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3, tumepewa vitu vyote ndani ya Kristo pertaining to life and righteousness. Tumepewa kila kitu. Na wewe unajiita ati maskini ya Mungu. Mbingu inakushangaa na shetani anachukua nafasi, anasema huyo ashajipeana kwangu. Haleluya! Kwa sababu yeye ni architect wa umaskini, atakufinyilia uwe hata nguo ya ndani huwezi kujinunulia. Haleluya, haleluya! Hata dawa ya meno ile ya kufanya hii, tukutane na wewe pale ukishika kijiti umekata hapo msituni, kwa sababu hata brush haukumbuki kuinunua. Ulijiita maskini ya Mungu. Maskini, Mungu hana maskini, Mungu ako na matajiri. Sisi tunaitwa, kisoma Petero, kitabu cha Petero wa kwanza, nafikiri ni wa kwanza kifungu cha pili mstari wa pili, tunaitwa watu wa milki ya Mungu, the chosen people, a chosen generation, watu ambao ni wafalme, watu ambao wameinuliwa na Bwana, wametengwa. Sisi ni wafalme, tunatawala na Bwana. Na unajiita na unakiri na kinywa chako maskini ya Mungu, unasema ile mgongo wangu ndio unanisumbua kama kawaida. Utakusumbua kama kawaida siku zote, kwa sababu hiyo ndio matamshi ya kinywa chako. Kile unakiri kinakuwa, upende usipende, kile unakiri kinakuwa. Na ndio huwa ninaeleza watoto wa Mungu ya kwamba wasikubali matani katika maisha yao. Ati mtu anakuja anaanza kukushikashika hapa, anakutania na wewe unatulia tu hapo, unaambiwa maneno ya mamatani na unatulia kama Samsoni akinyolewa na Delila, unanyolewa. Hiyo matamshi anakutamkia ati unaona ni matani, anakwambia nilikuwa ninakutania tu. Hiyo si ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawataniwi. Watu wa Mungu si wa matani, hawataniani na wala hawataniwi, kwa sababu tunajua jambo moja, lile linatamkwa linakuwa, lile linatamkwa hata kama alipo laja, likitajwa kama alipo Laja ati unaita mtu anakubaliana na mtu anakuita majina, naona kimya tu, naendelea na kukunywa chai. Unakunywa chai mahali anakutamkia, naona kimya. Jambo la kwanza ni kuikataa, kumwambia haiko hivyo na haitawahi kuwa, na unaanza kuongea na ndimi, unaanza kuchafua hapo na kuharibu ulimwengu wa giza ambao unakuzingira hapo, mpaka mwenyewe anaenda nyumbani akihuzunika. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa Mungu si wa matani, hawataniani. Neno lako liko na uhai, neno lako liko na mauti. Ukilitamka mtu anaweza kupata uhai, na ndio sababu tunahubiri Injili, kwa sababu ndani ya Injili Paulo alisema sitaionea haya, kwa sababu ndani ya Injili kuna uzima. Uzima unatoka wapi? Kwa matamshi, kile ambacho anatamkia watu kupitia kwa neno la Mungu. Naweza kusimama na akasema kijiji hiki nina kilaani, kijiji hiki hakitakuwa vile ambavyo kilivyo, akaleta mauti katika kijiji. Kwa hivyo sisi si watu wa kutania, ni watu wa kuconfess yale Bwana ametenda, na zaidi yale ambao ametenda kwa ajili yetu katika maisha yetu. Tuna appropriate, tunayanyakua, tunayateka nyara, tunaisimbilia, tunaifanya ni yetu na inakuwa ni yetu katika maisha yetu. Haleluya! Sisi ni watu wa kunyakua. Imesemwa, imesemwa, na unasimama na hiyo na unamkumbusha Mungu kila wakati, najua nimefanyika kuwa mwenye haki, najua nimefanyika kuwa mwenye haki. Jambo la nne ambalo lilifanyika kupitia kwa umwagikaji wa damu ni sanctification ama utakaso. Utakaso, tumefanyika kuwa watu ambao ni wasafi, tumesafishwa, tumetakaswa, tumeitwa watu ambao tumekuwa saints mbele za watu ambao ni wasafi. Saint ni mtu msafi, hana dhambi, hana ubaya, hana lolote. Tumefanyika, tumekuwa sanctified kupitia kwa damu ya Yesu, na hiyo tunaweza kuipata kwa Waibrania. Tukisoma Waibrania 13 mstari wa 12 na Waibrania 12 mstari wa 10, maandiko inasema Waibrania 13:12, therefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered outside the gate. Aliteseka nje ya mji, nje ya Jerusalem akateseka. Na hapo Waibrania 12:10 nasema, for they indeed for a few days chastised us as seemed best to them, but he for our profit, that we may be partakers of his holiness. Yesu Kristo aliteseka pale nje ya mji, akateseka ili tukaweze kupata utakaso. Wewe umetakaswa na damu ya Yesu. Haleluya! Umesababishwa kuwa mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye anaweza anametameta, mtu ambaye dhambi haina mamlaka, haina nafasi ndani ya maisha yake. You are a saint. Na hiyo inafanyika wakati ambapo unakiri. Unajua tunaishi na wengine wetu tumeokoka wakati ambapo watu waliacha kushuhudia. Wa zamani ulikuwa unakutana na ndugu anaweza kukushuhudia lisaa lizima, hata akupatie nafasi ya kuongea, anakueleza vile Bwana ametenda katika maisha yake. Haleluya! Anashuhudia kabisa, anashuhudia ushindi wa Bwana, anashuhudia. Siku hizi hatushuhudii, lakini ndugu zetu wa kale walikuwa wanajua, na ndio sababu waliimarisha wokovu, walikuwa wanajua kushuhudia. Haleluya! Na wewe ni lazima ukajifundishe kushuhudia ya kwamba wewe umetakaswa. Jambo la mwisho ambalo nataka nizungumzie, nitakuwa nimebakisha mengine mawili, lakini kwa sababu ya muda nataka nizungumze. Ukisoma Walawi 17 mstari wa 11, Walawi 17 inasema, for the life of the flesh is in the blood. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make atonement for your souls.
For it is the blood that makes atonement for the soul. Jambo ambao damu ya Yesu nyingine inafanya ni kutupatia uzima, kutupatia uzima. Uzima uko ndani ya damu ya Yesu. Uzima uko ndani ya damu ya Yesu, na uhai wa Mungu pia uko ndani ya damu ya Yesu. Na sisi ambao tumeokolewa kupitia kwa damu ya Yesu, uhai wetu uko ndani ya damu ya Yesu. Haleluya! Ni uko ndani ya damu ya Yesu. Uhai wetu uko ndani ya damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu ya Yesu iko hai. Kama Yesu unajua na unaamini ya kwamba Yesu Kristo ako hai na ameketi kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na ako na damu ndani yake ile ambayo ilimwagika matone matone pale kwenye msalaba, ile ambayo ilitoka ndani yake, hiyo damu ya utakaso, hiyo damu ya kuokovu, hiyo damu ambayo ilitoka kwa ajili yetu, iko bado iko hai, haikukaukia pale ilipoanguka, haikukaukia pale msalabani. Ni damu ambao bado iko hai na bado inatekeleza ile kusudi ambao ilitwaliwa ikaweze kutekeleza, na kusudi moja ambao ilitwaliwa itekeleze ni kutupatia sisi uhai, kwa sababu damu ya Yesu imetuosha, damu ya Yesu imetutakasa, damu ya Yesu imetukomboa. Hiyo damu ya Yesu ambao iko ndani yetu ndiyo damu ambao inatupatia kuwa hai. Tuko hai kwa sababu ya ile damu ya Yesu iko ndani yetu. Alisema na wanafunzi wake akawaambia, wale ambao wamekufa wakiwa ndani ya Kristo Yesu bado wanaishi, na wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo na hawajakufa hawatakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya uhai, ni damu inaishi, ni damu iko kila wakati. Na akasema hivi, mahali ambapo tunasoma kila wakati katika kitabu cha kwanza, katika kifungu cha 11 cha Wakorintho, hapo kuanzia mstari wa 23, akasema ya kwamba Paulo akiandika akawaambia, nawapatia kile ambacho mimi mwenyewe pia nilipewa, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule alitwaliwa, alichukua kikombe na akisha kibariki akakikunywa na akapitisha kwa wale wanafunzi, akawaambia, hii ni damu yangu, hii ni damu yangu, hii ni damu yangu ambayo ninaenda kumwaga kwa ajili ya dhambi zenu. Fanyeni hivi kila wakati, fanyeni hivi. Akawaelekeza kwa damu yake. Kanisa ambalo linapokea damu ya Yesu linashiriki meza ya Bwana, kanisa ambayo inasongea katika kiti cha rehema na kushiriki kwa ile damu iliyonyunyizwa, kanisa ambayo inatembea ikiwa inatambua kifo cha Yesu na mateso yake ambayo ilisababisha akamwaga damu yake, itasimama imara hata kama mawimbi yatakuja, hata ndugu akiaye, amini ya kwamba Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili yake, na uhai alio nao ni kwa sababu ya Kristo anaoishi ndani yake. Hata mawimbi yakija, hata yakitingiza ulimwengu, wewe utasimama imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu si wewe tena, uzima ulio ndani yako ni uzima wa Yesu ambaye anaoishi milele na milele, anayeketi katika kiti cha kuume cha Mungu Baba. Na ndiyo sababu tunashiriki meza ya Bwana siku kama ya leo, wakati kama huu tunashiriki kwa sababu tunatambua matendo ya Mungu pale msalabani. Haikuwa ni ya bure, haikuwa ni kipindi tu cha mateso aliyopitia. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa kipindi tu cha mateso, ilikuwa ndani ya mipango iliyoanza kule mbinguni. Mwili ukatayarishwa, wakati ukatayarishwa, matendo ya kuweza kuonyesha njia za Mungu.
Mungu zikatayarishwa na ikaanza kufanya kazi. Damu tunaiona ikileta wokovu kwa wana wa Israeli wakati waliambiwa ya kwamba pakeni nyumba zenu, katika milango yenu pakeni damu. Mambo yakaanza, damu ikaanza kufanya kazi, ikaanza kufanya kazi kule Misri, wakati ambapo walikuwa wanatembea kule jangwani, wakapewa Torati, wakafundishwa jinsi ya kufanya ibada ya damu kule katika nyumba ya Mungu. Wakaanza kunyunyiza mara saba, wakitoa picha ya kile ambacho kitaenda kutendeka katika siku ambazo Yesu atakuwa hapa, ile Passion Week ambayo alipitia ya mateso mpaka kifo chake pale msalabani, ikawa inapitishwa kila wakati. Kuhani akiingia kwenye hekalu anaipitisha na kidole, anaipitisha na kidole, na akipitisha kazi ya Mungu inakamilika. Watu wanasamehewa, wanaishi mwaka mwingine, alafu wanarudi tena wananyunyisha. Lakini wakati ukafika, maandiko inasema damu ya wanyama haikuweza kuleta ukombozi wa ulio kamili. Ukombozi ulipatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Yeye peke yake ndio alikuwa dhabihu ya sawasawa na iliyo kamilifu ambao ilitolewa kusiwahi tolewa dhabihu nyingine. Kwa sababu gani? Alikamilisha yote pale katika ile wiki, alikamilisha yote kwa ajili yako na mimi. Haleluya, kaikamilisha. Hakuna kidole kitawahi nyoshwa tena kikielekezwa katika mahali kama hapo, wala hiyo kiti hakuna tena, wala hiyo haki hakuna tena. Sasa ni Kristo Yesu peke yake. Haleluya, na alikamilisha kwa ajili yetu, na kwa sababu alikamilisha, tutakuwa itafanyika tu katika maisha yetu wakati ambapo tunaitambua, wakati ambapo tunaipokea, wakati ambapo tunaikiri na kinywa chetu na kuisababisha ifanye kazi katika maisha yetu. Haleluya! Hivyo ndivyo mambo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Wewe kimya kimya, unajua ndio unaona tunaomba kwa sauti. Tunaomba kwa sauti kwa sababu gani? Kwa sababu kuomba pia ni kukiri. Haleluya, haleluya. Kuomba kwa sauti ni kukiri. Watu wengine wanaweza kusema hawa watu wa makelele. Hapana, naweza kukiri juu ya maisha yangu kuanzia asubuhi mpaka mchana. Haleluya. Sema najua kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Natamka na kinywa changu, masikio inasikia, roho yangu inasimiliana, inapokea. Haleluya. Si lazima nitamkiwe, naweza kujitamkia. Haleluya. Na nikatamkia kwa sauti kubwa, nikapokea na masikio na moyo wangu ukapokea. Haleluya. Na nikatoka hapo nikiwa ni zaidi ya mshindi. Haleluya. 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 Nilikuwa nasoma mhubiri mwingine ambaye alisikia neno akihubiri, pastor wake akihubiri, akasema kwamba tuko na uwezo na ishara hizi zitafuata. Akasema tumepewa mamlaka ya kufufua wafu. Haleluya. Akasema mamlaka ya kufufua. Akaanza kukiri akitafuta wafu wafufue, na akaenda akapata mtu kweli amekufa mahali. Haleluya. Amekiri mpaka imani imejengeka, inataka kulipuka ndani yake. Kaenda akasema maandiko inasema hivi. Haleluya, kwa jina la Yesu wafu watafufuka. Katamka na akainuka, wafu wakafufuka, akasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Kukiri kunajenga imani na imani inaleta matendo. Haleluya, haleluya. Wewe kimya tu, kimya, omba kimoyomoyo, endelea kuomba kimoyomoyo. Haleluya. Taona katoto kadogo kamekuja hapo. Kuna vitoto viko hapa kanisani vinajua kupasha sauti. Kapashe sauti, kaushangae kanaongea nini na kainuke kafufue wafu. Wewe endelea na kuomba kimoyomoyo. Haleluya. One wafu ndio huyo ameinuka ameenda. Katoto kameongea mpaka ndio amepanda kabisa, amepanda. Haleluya. Kiona wale watu wanapigana miereka, wale wanapigana ngumi, wale wanapigana Wrestling kwanza wanapewa nafasi ya kwenda kuconfess kile wanaweza. Anasema huyu hata unajua Constantina vile alikuwa anasema, nyinyi kujeni mapema, mkikolewa utakuta kazi nimemaliza. Yaani atakuwa ashapiga mtu knockout. Mkija tu utakutana na watu wakitoka, ashamaliza vita. Na ana confess hiyo. Na yule mwingine alikuwa boxer, alikuwa anaitwa Tyson, anasema knockout hiyo, hiyo ni knockout. Na anakiri hiyo, anaweka moyoni, na kwa sababu amejenga mpaka ameijenga katika ulimwengu wa kiroho, akiingia hapo knockout mara moja, nakuta mtu amelala wavuni. Haleluya! Anapokea cheki, anaenda. Haleluya! Napelekea mama yake ama mke wake. Unajua wanaume wafanyanga hivyo, hata pigana huko, na akimaliza cheki anapeana, nasema haya, mke wangu ni hii ndio nimeshinda. Haleluya, haleluya. Na kuanga hivyo, na kuanga hivyo. Kukiri kwako ni muhimu. Anza kukiri damu ya Yesu ile inatenda katika maisha yako. Hapo ndipo pako na ushindi. Haleluya. Kienda kama sasa tunaenda huko mtituni, unaenda ukikiri ya kwamba mimi ninajua nimefunikwa na damu ya Yesu, ninajua ya kwamba nimeoshwa na kutakaswa na damu ya Yesu, ninajua mimi ni zaidi ya mshindi, ninajua ya yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule ako katika ulimwengu. Unatembea kwa mamlaka, unatembea na ushuhuda wako, unatembea na ushindi wako, unasema unajua wewe ni tajiri, umaskini hauna nafasi katika maisha yako, na unakaa hivyo ulivyo. Mimi nimeangalia kuna mtu anaitwa Nyukakota anakuja hata leo kwa kipindi ya television, sio inaitwa Vitimbi ama inaitwa nini. Alianza akiwa mdogo. Wakati alianza, yeye role yake ilikuwa ni ya tajiri, mtu ambaye ako na manyumba, ako na vitu vyake. Hiyo ndio role ambaye amecheza miaka yote, na tangu wakati huo mpaka leo mimi ninaamini ya kwamba ni mtajiri, kwa sababu hata anakaa kama mtu ambaye ni tajiri. Anakaa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu alikiri hivyo. Wale walikuwa wanaitwa, sijui walikuwa wanaitwa nini, wako na madefu namna hii, hawaja kuwa kitu kingine, wamekuwa kile ambacho walikuwa wanaingiza. Haleluya! Lakini yule aliingiza akasema yeye ndiye tajiri, ako na manyumba, ako na vitu, anaendelea vizuri. Huyo ndio ninatamka, ninajua na ninaamini ya kwamba simjui as a person, lakini ninajua ya kwamba anaendelea vizuri, kwa sababu kukiri kwetu huwa kunazaa matunda. Haleluya, kunazaa matunda. Anza kukiri na utapata ushindi. Haleluya. Anza tu kukiri, anza tu kukiri na kukiri the right things. Sikiri mambo ya kukurudisha nyuma, ati wao watoto wangu nawaita gwii, nenda huko wewe gwii. Haleluya. Mtoto lini akawa gwii? Haleluya. Hati unamuita mtoto majina, si atakuwa kwanza matamshi ya mzazi yako so strong kwa mtoto, na akisikia hiyo anaiweka ndani. Hata akiwa kule shuleni anakaa hivi amekimya, anashtuka, anainua kichwa, anauliza uko na nini? Anakumbuka mama alimuita gwii, alimuita. Haleluya. Na akamwambia wewe hakuna kitu utawahi kuwa. Akamwambia. Na akaweka ndani ya moyo wake, akaweka. Tamshi ya mama ni muhimu. Haleluya. Na ukitamka mambo mazuri kwa mtoto, mtoto atakuwa. Haleluya. Huwa nakumbuka kitu mama yangu alinitamkia. Na hakuwa anamaanisha kutamka, lakini alisema kile alikuwa anaamini ndani ya moyo wake. Haleluya, juu ya maisha yangu. Na imekuja kupita, imekuja kupita. Nikasema, hata mimi nilikuwa ninakufikiria hivi na hivi. Sine sawa. Na imekuja kupita kwa sababu mama, tamkia watoto wako mambo mazuri na ujitamkie, watoto wataendelea. Haleluya. Lakini ukitaka kukua kama ulimwengu, ni kama watu wanataka kushindana matusi. Natukana hai. Unashangaa sasa hiyo ameitoa wapi? Hiyo si nzito sana. Na unaita mtu wa karibu wa nyumba yako tumbo, baraka ya tumbo yako unaita majina. Sasa atakuwaje? Si ni sawa? Si umuite tu mambo mazuri, hata kama amekukosea namna gani, Anza kukiri ya kwamba unajua mtoto wangu yeye kama Obama alitawala nchi ya Amerika akiwa ametoka Kenya, hata huyu wangu atatawala Russia, atatawala kule Ukraine, atatawala ng'ambo, kwa sababu ni uzao wa tumbo langu, na uzao wa tumbo langu limebarikiwa. Leo anaweza kuwa amechukua kitu ya mtu, lakini kesho atafanya. Leo anaweza kuwa amekuja akiwa amelewa, lakini kesho ninaona mtu ambaye anahubiri Injili, naona mbonge wa kesho kwa huyu mtoto wangu. Unakiri, unaomba na unamtamkia. Unakiri, unaomba na unamtamkia, unamuunda. Uko na uwezo wa kuunda watoto wako, hata kama wamepitia njia gani. Watoto wanaundwa na matamshi ya kinywa. Haleluya! Na mtu unamuunda kabisa, unamuunda. Hata mtu akikwambia mama wa mama wale wameunda watoto wao, hata akishikwa na evidence, mtoto asiameiba ni hii, mama unasema mtoto wangu si mwizi. Haleluya! Na umeletewa kweli na mbuzi amebeba hapa, ameiba mbuzi ya mtu. Haleluya! Lakini kwa akili yako umeshaunda mtoto wako, unajua si mwizi. Haleluya, si mwizi ng'o, hii mbuzi si yeye ameiba, na evidence iko hapo mikononi. Ameonekana akifungua mbuzi akiweka kwenye mabega, na umeletewa na umati wa watu wakitaka kumuua, wanasema huyu mtoto wako ameiba mbuzi. Unasema ng'o, si yeye, mtoto wangu si mwizi. Kwa sababu gani? Ushamuunda, unajua kile umekiri, unajua kile ulizaa, unajua kile ambacho umekuwa ukiconfess, sio hiki ambacho unakiona, na utembei kimwili, unatembea kiroho. Haleluya! Unasema mtoto wangu ninajua si mwizi, sijui hiyo mbuzi imefikaje kwenye mabega yake. Haleluya! Lakini najua si mwizi. Na unasimama hapo mama, unasimama hapo kabisa. Haleluya! Watu wanakushangaa, wanasema chana tuna huyo mama aende na mwizi wake. Unaachiliwa mtoto wako, unaendelea na kutunza. Amen. Unamwambia usifanye hivyo tena, si mapenzi ya Mungu. Mungu anakupeleka mahali. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tujifundishe kuconfess, na tukiendelea na kuconfess mambo yatatendeka katika maisha yetu. Nataka nisome mstari wa mwisho. Hapa tumefika mahali tumefika pointi ya mwisho ya kwamba ndani ya damu ya Yesu tuko na uzima. Na nataka nisome kwa kujitayarisha. Tujitayarishe, leo ni siku ya Holy Communion. Tunapojitayarisha kwa ajili ya Holy Communion, nataka nikaseme kutoka katika Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 10 na kifungu cha kwanza mstari kitabu cha kwanza mstari wa 11 23 mpaka 26, mahali ambapo Paulo aliandika, "For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus Christ on the same night in which he was betrayed took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, 'Take it, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me.'" Na 25 anasema, "In the same manner he also took the cup after supper, saying, 'This cup is the new covenant in my blood. New covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes." Ni vizuri kuelewa ya kwamba damu ya Yesu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na wakati ambapo tunashiriki damu ya Yesu, kikombe na mkate, tunashiriki, inaweza kuwa ni kitu tunakunywa, ni kinywaji kama kinywaji cha kawaida, lakini Yesu je, alisema nini juu ya hicho kikombe? Alisema ni damu yake Yesu mwenyewe. Na tumesema yale mambo ambayo damu ya Yesu inafanya. At least tumetaja mambo matano, bado mambo mawili tutataja baadaye. Lakini ukweli ni kwamba tunaposhiriki mambo ya imani, Hata tuyakishiriki kwa njia ya mfano wa kimwili, tunashiriki mambo ya imani katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo tunaposhiriki kinywaji, tunashiriki damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alisema tunashiriki damu yake, na damu yake tumejua yale mambo ambayo inatenda katika maisha yetu. Kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba Bwana ataenda kutusaidia tunaposhiriki damu yake siku hii ya leo, tunaposhiriki na mwili wake siku ya leo, tukaelewe kuna mambo ambayo damu ya Yesu inatenda katika maisha yetu, na wakati ambapo tunayashirikisha kwa imani katika maisha yetu na kuyakiri na kinywa chetu, yanafanya kazi katika maisha yetu, yanafanya kazi katika maisha yetu, yanaleta utakaso. Kushiriki meza ya Bwana kunaleta utakaso katika maisha yetu, tunafanyika kwa wasafi kama theluji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunashiriki damu ya Yesu ambayo ilitwaliwa kwa ajili yetu. Tunaposhiriki damu ya Yesu, meza ya Bwana inaleta utakaso, inasafisha, inaleta usafi ndani ya maisha yetu. Unajua miili yetu kuna mbegu nyingi ambazo shetani alipanda, na kuna uovu mwingi ambao unaendelea katika maisha yetu, ambao unapanda vitu mbalimbali katika maisha yetu. Vinapanda zile mapicha unaona katika television, yanapanda uchafu katika maisha yako. Ile mambo unasikia yakiongelelewa hata ukipitia mahali na kwa mikutano, mambo machafu ya kudharauliana na kudhihakiana yanaleta uchafu katika masikio yako na katika moyo wako. Kuna mambo mengi tunasoma katika masimu, katika mitandao na mengine tunayaona mambo ya kimwili ambayo yanachafua miili yetu. Kwa hiyo miili yetu inahitaji kila wakati ule mtu wako wa kiroho kusafishwa kila wakati, kusafishwa kila wakati. Na huo usafi unatokana na nini? Unatokana na damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo ilimwagika. Haleluya! Kwa hivyo kuna umuhimu sana kutii neno la Mungu. Ili Yesu alisema ya kwamba tuwe tunashiriki meza yake kila wakati. Haleluya, haleluya. Kuna mambo inafanyika, kuna kusafishwa, nasafishwa, natakaswa, unaoshwa, unakombolewa. Nguvu za giza hazina mamlaka tena. Wachawi, waganga hawana nguvu. Wakitupa mishale usiku, inakamatwa hewani, inarudishwa ikiwaka moto mara saba. Wewe huna habari, unalala tu, unaota hapo, unang'orota, lakini vita Bwana anakupigania. Haleluya, anakupigania. Mishale inarushwa, inarudi. Wachawi wanasimama wakiwa miguu chuma, wanatamka neno, wanakulaani. Maandiko inasema hiyo neno tukataikashifu, tunairudisha kule kuzimu, tunairudisha katika vinywa vyao ikiwaka moto mara saba katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Isaia 54 mstari wa 17, Bwana anatupigania. Kuna silaha itainuliwa kinyume nasi ikaweza kufaulu, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Damu ya Yesu imesusekiwa na nyumba yako umezingirwa na uwepo wa Mungu kwa sababu ya yule anaishi ndani yako. Nguvu za giza hazina mamlaka kinyume na wewe. Haleluya! Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Haleluya! Kazi ya msalaba. Msalaba ndio kila kitu, game changer ndio kila kitu. Na ndio maandiko inasema hivi, inasema bila Yesu Kristo hakuna atakaye enda kwa Baba. Watu wanajaribu kung'ang'ana na matendo, wanajaribu kutoa sadaka, wanajaribu kufanya mambo mazuri, lakini hakuna njia ingine, Yesu peke yake. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya jina, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Haleluya! Kwa sababu ya kazi ya msalaba. Hiyo peke yake ndio itatupeleka mbinguni. Hiyo peke yake ndio inatushindania.
Kuna kitu kingine, hata ukawa mzuri namna gani, hata ukawa wale watu walikuwa wazuri, wale ambao waliishi zamani, kina Danieli, kina Shadrach, kina Meshach, wale waliishi hapo huko mbeleni huko, kina Musa, kina nani, kina Elijah, kina nani, hawakuweza kwenda mbinguni, walipeperushwa.